Juzi na jana hapa Kenya kulikuwa na rabsha rabsha, kukawa na kimagamaga kwa watoto wetu ambao tunawapenda, ikawa ya kwa Gen Z, lakini najua kuna wengine walikuwa si Gen Z. Kuna Gen Z wa ukweli na kuna na fake Gen Z waliokuwa wanataka kuleta tafrija hapa Kenya. Kwa sisi wabunge walikuwa tunaambia wabunge 50 watauliwa, basi kutangazwe state of emergency, sijui kufanya filifinyange. Haya, wengine tungekuwa hapa na Tanzania seeking asylum, wengine tungekuwa hapa na Uganda seeking for refugee. Do you want to be a refugee in your country? Do you want to be an asylum seeker in your country? Do you want to be an IDP in your country? Baba Raila Amolo Odinga alipogongewa na Mheshimiwa William Daktari Ruto. Haya jamani, jirani, moto wa wako huku kwangu. Haya jirani, utatoka hutoki? Utakwenda saidia wewe ni kusaidia. Haya, baba anasema haya, tusaidie, tufanyeje? Tufanye 1 2 3. Kenya isizime. Isizima Kenya haikuzizima. Wapi kelele ya baba Raila Amolo Odinga wewe? Wapi kelele ya Daktari William Samoei Ruto? And this broad-based government, it is there to bring stability, tranquility, and the peace in this country. Without peace, there will be no development. Without peace, there will be no harmony. Hata uko kustarehe, mpaka ukapata hiyo mimba, kama kuna peace utaweza? Yatafanyika hayo? Si lazima kwa kituo kuwe na amani ndio kila kitu kifanyike. Kwa hivyo those leaders ambao wanamtukana Mheshimiwa Raila wakimwita majina, wacha niwaambie, mlikuwa mnataka tupigane kama Wakenya? Mlikuwa mnataka watoto wenzenu waendelee kufa? Mbona ukuleta wako akaingia kwa bunge na wakapigwa risasi kama wale waliokula marisasi? Jamani, asiye na wake ana Mungu. Basi lile alilolitaka hakulipata. Waswahili wakwambia ukichimba kisima kichimbe kifupi. Ikiwa wataka Mishi Mboko aingie, waweza kuja kuingia wewe mwenyewe, utakiweza? Haya, sasa tuko wapi? Kisima kitaingia nani? Kisima kitaingia nani? Wapi nduru ya broad-based government wewe? Mimi kila siku nasema jamani, jiangalie, ona eka mitego, mtego wa kule kweli, mtego wa panya wengi waliokwama na wasiokuwamo. Ule mtegea aliutegua, na sasa naona mkwenda tegwa mimi. Manake oh, kila pahali naweka mitego. Oh, shareholders, the president is talking about the unity of Kenyans, the unity for a purpose for development of Kenyans, the unity of a purpose for peace and tranquility in this country, the unity for development. Na sisi twasema anytime UDA na rais akiwa na shida, Kenya yetu ikichomeka, Mishi Mboko atachomeka, Atani atachomeka, Gladys Wanga atachomeka, Waiguru atachomeka, Raila atachomeka, Ruto pia atachomeka, lakini ikinawiri, sisi sote tunanawiri. Nataka niseme